Yes bana, ni 12 hapa ya mwezi wa 4 mwaka 2019 tunakutana kwa mara nyingine tena ndani ya chaneli yako pendwa kabisa. Asante sana kwa wewe ambao umechagua chaneli hii kuwa miongoni kati ya chaneli ambayo inakuwa inakupa update tofauti tofauti ambazo zinajitokeza ndani na nje mipaka ya Tanzania. Yes, unakutana kwa mara ya kwanza kabisa, alafu bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. So time ndio hapa, fanya kulibonyeza hilo neno and then inatokea alama ya kengele, nayo pia unaibonyeza. Kufanya hivyo sasa all notification kwa kila update ambayo inatokea Bongo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania inakwenda kufikia kwa muda mwafaka kabisa popote pale ambapo wewe upo duniani. Vile vile sasa usiwe mchoyo, ni ruksa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao unaishi na wao pia wawe ni miongoni tu kati ya watu ambao watakuwa wanapata update zetu tofauti tofauti punde ambapo sisi tunakuwa tunaziweka ndani ya channel yako pendwa kabisa. Point ya msingi ambayo bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, then inatokea alama ya kengele, nao pia wanaibonyeza. Kufanya hivyo sasa all notification kwa kila update ambayo inatokea Bongo Tanzania inakuwa ni halali yao kwa uzuri kabisa. Yes bana, leo mezani kwangu nimesogezewa story ambayo kwa namna moja ama kwa namna nyingine sidhani kama ulikuwa unawaza ama kufikiria kwamba hiki kitu kinaweza kikaja kikatokea. By the way, kimetokea kwa mara ya kwanza kabisa. Najua namfahamu kwa uzuri kabisa msanii wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Ommy Dimpoz. Jina lake la kwenye cheti anatumia Omar Nyembo, unajua zile yes, lakini kwenye muziki sio namfahamu kwa jina la Ommy Dimpoz. Nikupe short story tu kuhusiana na Ommy Dimpoz kidogo. Ommy Dimpoz, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, miezi kadhaa ya nyuma hivi Ommy Dimpoz alikuwa anasumbuliwa na tatizo la ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua kwenye koo pale mpaka akafanyiwa operation, na mpaka sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Ommy Dimpoz anaendelea vizuri na ameweza kurudi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kwa uzuri kabisa. Yes, Ommy Dimpoz ambapo aliporudi kwenye game ya muziki, by the way, alikuja na ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Ni Wewe. Ni moja kati ya nyimbo ambayo aliimba kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amemfanyia, kwa sababu Ommy tunafahamu alikuwa anaumwa, so hata the way ambapo alikuwa anaumwa watu wengi walianza kuzusha mambo ambayo hayatakiwi kwa namna moja ama kwa namna nyingine. So kwa Ommy Dimpoz aliporecover na kurudi katika ile hali yake ya kawaida kwa namna moja ama kwa namna nyingine, akaamua kutunga nyimbo special kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yes, ambayo mpaka kwa sasa ikiwa imetimiza miezi miwili ina viewers sio chini ya milioni 2. Unajua zile yes viewers katika nyimbo ya Ommy Dimpoz ambayo inafahamika kwa jina la Ni Wewe ambayo aliimba kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. By the way, kwa sababu Ommy Dimpoz alikuwa ana recover. Sa Ommy Dimpoz pia kaja na ngoma nyingine ambayo sasa hivi ndio ina bang na ina trend hapa town. Ni ngoma ambayo inafahamika kwa jina la You Are The Best. Unajua zile mpaka sasa hivi nikizungumza na wewe ni kama imemaliza wiki mbili hivi, alafu ina viewers so chini ya milioni 1. Unajua zile yes viewers. So unaona kabisa Ommy Dimpoz amekuja vizuri kabisa kunako game ya muziki wa Bongo Flava tokea tu pale ambapo amepata matatizo ya koo. Unajua zile yes, Omar Nyembo aka Ommy Dimpoz. Yes, tunafahamu kwa uzuri kabisa Ommy Dimpoz pamoja na msanii Alikiba ni watu ambao wapo karibu sana, lakini pia ukiachilia tu mbali ukaribu wao ni kwamba wanasimamiwa na mtu mmoja. Ilikuwa na maana ya kwamba sasa Ommy Dimpoz yuko Rockstar, lakini pia na Alikiba naye pia yuko Rockstar. Unajua zile yes, ni watu ambao wanafanya kazi pamoja. Unajua yes, hata kwenye matatizo mbalimbali wamekuwa wakishikana na kubebana na kusaidiana kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yes, by the way, story imebeba watu watatu mndani, ikiwa na maana kwamba wasanii wa muziki wa Bongo Flava wa watatu. Namzungumzia Omar Nyembo aka Ommy Dimpoz pamoja na Cheed ambaye yuko chini ya lebo ya King Music Record ambayo inasimamiwa na CEO mwenyewe ambaye ni Alikiba. Yes, lakini pia story hii imembeba pia na Alikiba naye akiwa ndo mtu wa tatu kwenye hii story ambayo naizungumza. Kama ulikuwa unawaza na kufikiria kwamba hiki kitu kinaweza kikaja kikatokea, sasa kimetokea. Cheed tunafahamu kwamba alishawahi kuachia ngoma akiwa na Keituga. Yes, ngoma ambayo ilifahamika kwa jina la Masozi, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, ukiingia kwenye YouTube channel yake ina viewers sio chini ya milioni 2, ambapo kama Alikiba alihusika kama kupresent tu, unajua zile yes, ngoma ambayo sasa hii na viewers sio chini ya milioni 2 viewers, unajua zile yes. Cheed akiwa ni miongoni kati ya mtu ambaye anaunda lebo ya King Music Record. Yes, by the way, unapokuwa unamzungumzia Cheed ni miongoni kati ya msanii ambaye amekuwa akipewa sifa nyingi sana kutokana na ule uimbaji wake, sauti yake ambavyo amekuwa akiitumia kuzuri na the way ambavyo amekuwa akiingia katika game ya muziki wa Bongo Flava.
Ujio wake umekuwa ni ujio mzuri sana kutokana na ile sauti na yale matamshi na ile melody ambayo pia amekuwa akiitumia msanii huu. So of course nadhani tunasubiria kitu kizuri kabisa kati ya hawa watu watatu. Namzungumzia Alikiba, Ommy Dimpoz, bila kumsahau Cheed mwenyewe. Masozi, kama wewe umebahatika kuona ngoma ya Masozi ambayo alikuwa ameshirikiana na K2, basi utakuwa unaamini kwa kitu ambacho anakizungumza bwana kuhusiana na venye ambavyo wanafanya vizuri kabisa Cheed, unajua? Yes. Yes, naye Cheed story inamuhusu. Sasa ukiachana na Cheed pia njoo mzungumzie Alikiba. Alikiba ni msanii ambaye anafanya poa sana kibongobongo na nje ya mipaka ya Tanzania, unajua zile. Sasa kwa upande wa Alikiba tunafahamu Alikiba ngoma yake ya mwisho kuitoa ni Yes bana, ni ngoma ya Kadogo ambayo mpaka sasa hivi imefikisha miezi mitatu kupitia YouTube channel yake, ambapo sasa hivi ukitizama viewers wapo viewers milioni 4.5, unajua zile, yes, viewers na ikiwa na miezi mitatu tu katika channel yake ya YouTube au katika mtandao wa YouTube. Unajua zile, yes, Alikiba nafahamu kwa uzuri kabisa ni msanii ambaye anafanya poa sana kibongobongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa story ambayo nimekuletea ni kwamba Alikiba, Ommy Dimpoz pamoja na Cheed ni kwamba wameachia bonge moja la ngoma, bonge moja la traki, bonge moja la dude, bonge moja la video. Naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Kama ulikuwa unafikiria ama kuwaza kwamba ipo siku Ommy Dimpoz, Alikiba pamoja na Cheed wanaweza wakaachia ngoma moja, nadhani yale mawazo yako ambayo ulikuwa unawaza yalikuwa yako sahihi kabisa. So mimi nimeamua kukusogezea hii habari kwa sababu nina uhakika na kile ambacho nakizungumza kwamba ni ngoma kali ambayo inatoka sasa. Yes bana, wakiwa wameshirikiana watu watatu mundani, kwa maana kwamba Ommy Dimpoz ambaye anafanya vizuri sana mwenye sauti yake, lakini pia unakuja kumzungumzia Alikiba ambaye pia naye anafanya vizuri mwenye sauti yake, unakuja unamzungumzia Cheed naye ambaye anafanya vizuri, anakuja vizuri katika game ya muziki wa Bongo Flava na ni msanii ambaye ana sauti yake kwa namna moja ama kwa namna nyingine, yaani wanakutana mafundi katika kitu kimoja. So mimi nimeamua kukusogezea hili ili uweze kuniambia tu kwamba kati ya hao wasanii watatu ni nani ambaye ataonekana kumfunika mwenzie kati ya Alikiba, Ommy Dimpoz na Cheed. Yes, bana, maoni yako yatakuwa ya msingi sana kwenye kitu ambacho nimekusogezea wewe mdau wangu wa nguvu. Kikubwa ni kuendelea kuwa karibu kabisa na chaneli yetu hii pendwa. Of course, unajua utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuishuhudia na kuitizama na kuisikia hii ngoma pale tu ambapo itatoka. Kikubwa endelea kuwa karibu kabisa na chaneli yako hii pendwa, lakini pia kama utakuwa bado hujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so fanya kulibonyeza hilo neno, ndio inatokea alama ya kengele na pia unaibonyeza. Kufanya hivyo sasa unakuwa ni mtu wa kwanza kuwa unapata matukio yetu mbalimbali ambayo yanajitokeza Bongo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania vile vile, na kuahidi utakuwa ni mtu wa kwanza kuitizama hiyo ngoma na kuishuhudia na kuisikiliza ngoma ya Alikiba featuring Ommy Dimpoz featuring Cheed. Yes bana, well now let me send you out next time. Bye bye.